Competitors to stop disturbing President Uhuru Kenyatta for endorsement and allow him to serve Kenyans. Ruto, who has embarked on a Western Kenya tour, blasted politicians hanging around President Uhuru Kenyatta, saying it was an indication they do not have an agenda for the country. Ruto also fired a salvo at ODM party leader Raila Odinga, accusing him of sidelining Western region in terms of development spearheaded through the handshake. Ruto spoke at various stopovers in Kakamega County. Willie Lusige reports.
The Deputy President William Ruto took his vote hand for the 2022 race to Western Region, an area regarded as the second most populous. Ruto, who will camp here for 2 days, championed for his agenda going to the election year 2022.
Harambee!
The DP addressed supporters at Khayega Market, Sabatia Market, Mumias Town and Shianda Market, demanding that ODM party leader Raila Odinga states the projects that Western Region has benefited since the handshake.
Juzi Raila amekuwa hapa anatuambia sisi ati ndio niamshe kiwanda ya Mumias mpaka mnipigie kura. Hiyo ni haki kweli? Si hiyo ni utapeli?
Si walikuwa prime minister? Si walikuwa deputy prime minister? Si walikuwa makamu ya rais? Nyinyi mtaamua ama hamtaamua? Kama mtu hajawahi kufanya chochote miaka hiyo yote, nyinyi mtampatia nafasi ati tena ya kufanya kwenda
Ruto insisting it is his time to rule after previously supporting Odinga and President Kenyatta.
hiyo 207 nikasukuma Agwambo, yani kusukuma ile kufa kupona, mpaka hata nikashtakiwa huko Hague. Si mimi nimesaidia huyu rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Sasa mimi nimesema hakuna mahali imeandikwa mimi nitakuwa nasaidia wadosi.
While defending his bottom-up economic model, the DP faulted Raila's social welfare plan for the unemployed, saying it was not the solution to unemployment.
Mimi nimesema bottom up, tuanze na hao ambao hawana kazi, wao wakuje na yao na wasikuje na ya handout kusema ati wako na handout.
The deputy president also hit out at a group of Mount Kenya tycoons who he accused of conducting interview for those eyeing the presidency come 2022.
Kama mtanyima Ruto nafasi kwa ajili ya baba yake, na wewe jiulize mwenye baba yake ambaye hata sio Mikuru, na wewe utakufikiria namna gani?
Msihangaike kutafuta mtu ambaye haelewi matatizo ya Wakenya. Mwenye kuelewa shida ya Wakenya ni huyu William Samoei Ruto.
Mumesikia ati rais anafanyiwa interview na watu kwa hoteli? Kuna matajiri wako hoteli huko wanafanya interview ya marais. Agwambo alikuwa huko, Musalia alikuwa huko, Kalonzo alikuwa huko, anafanya interview. Saa hii wanapoteza muda yao wakizunguka hapo State House, ati wanataka rais awasaidie kuwapanga, ati ndio waweze kushindana na mahasla. Mimi ndio nashindana na nyinyi. Wacha kupoteza nafasi ya rais, jipangeni, mkuje twende tushindane kwa wananchi, na msikuje na tibi mnatialala, kujeni na agenda. Msichukue muda mrefu mkijipanga hapo, kwa sababu hatutaki siku ile tutawashinda tena muende mufanye swearing in vile mulifanya kule Uhuru Park.
On Saturday, the deputy president will be camping in Busia County. It seems the deputy president William Ruto's Western Charm offensive is targeting to get a share of the voter-rich region that has previously voted in support of ANC party leader Musalia Mudavadi and ODM party leader Raila Odinga. Willis KTN News in Mumias, Kakamega County.
Well, that story will also be available in tomorrow's edition of the Saturday Standard. The headline is Ruto Raila Battle for Slice of Western Bloc. Remember, Deputy President Peaches camp in Kakamega and Vihiga accuses rivals of hoping to ride on system support on a day that CS Fred Matiang'i and Governor James Ongwae led Gusii top guns in backing up ODM leader. That will be available in tomorrow's copy, as well as that story about the appellate court that has paved way for the swearing in of Anne Kananu as Nairobi County's governor. That and more in store for you on the Saturday Standard, including some entertainment on the eve. So be sure to get a copy. Well, we take a short break here on Friday Briefing. I'll be back with more stories. Keep it KTN News.